Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amezungumza kwa njia ya mtandao na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dodoma, ambapo viongozi hao wawili wamezungumzia masuala yanayohusu uhusiano kati ya Tanzania na umoja huo. Mheshimiwa Michel amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua mbali mbali anazochukua tangu kushika hatamu ya uongozi na kumhakikishia kuwa Umoja wa Ulaya AU utaendelea kuwa mshirika muhimu na wa kimkakati wa maendeleo nchini Tanzania na kikanda. Aidha, Mheshimiwa Michel amempongeza pia kwa jitihada anazochukua kupambana na ugonjwa wa corona. Vilevile amemweleza kuwa AU tayari inashirikiana na viwanda mbalimbali vinavyozalisha chanjo barani Afrika kwa kuvijengea uwezo wa kuongeza kuwa iwapo Tanzania itahitaji msaada huo, AU iko tayari kuisaidia. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemshukuru Umoja wa Ulaya AU kwa ushirikiano katika masuala ya maendeleo ya jamii na kuwekeza katika miradi ya miundombinu kupitia Benki ya Uwekezaji ya AU. Mheshimiwa Rais Samia amesema kuwa benki hiyo imetoa euro milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa ukarabati wa baadhi ya viwanja vya ndege vya mikoani. Amesema katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita Tanzania na Umoja wa Ulaya zimesaini makubaliano ya msaada wa euro milioni 111.5 kwa ajili ya kuboresha miradi ya sekta ya nishati hususan matumizi ya majiko hanifu, uongezaji thamani mazao ya nyuki, kuboresha mazingira ya biashara na kuimarisha usalama wa chakula. Rais Samia Suluhu amesema kwa sasa serikali inaendelea na uboreshaji wa mazingira bora ya uwekezaji kwa sekta binafsi ili kuwezesha utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano FYDP wa tatu wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Samia amemshirikisha Mheshimiwa Merkel kuwa utawala wake utasimamia na kuimarisha demokrasia, utawala bora na haki za msingi wa kibinadamu. Kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amemtaarifu rais huyo wa Baraza la Umoja wa Ulaya AU Mheshimiwa Michel kuwa Tanzania tayari imeshajiunga na mpango wa kimataifa wa ugawaji wa chanjo kwa nchi maskini Covax facility na ina mpango wake wa taifa na kupambana na corona unaoainisha mahitaji ya nchi, hivyo itawasilisha mahitaji yake kwa AU ili kupata msaada. Mheshimiwa Rais anamshukuru kupokea mwaliko wa kutembea Umoja wa Ulaya na kumtumia salamu za Rais wa umoja huo Mheshimiwa Bi Ursula von der Leyen. Shauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.